Mrefu sana kwamba Mungu anatenda kupitia namna unavyojitahidi vile na vile na vile. Kwa kila unaposikia neno la Mungu, ile ngome iliyokuwa imejengeka kwenye mitazamo yako, unaweza usielewe, lakini hiyo silaha ibilisi anayoitumia. Unapokea neno, anasema hii ni story. Hapo sasa ndio ibilisi anapokushinda, kwa sababu Biblia inazungumzia kwa mara ya kwanza mwanadamu alishindwa, sio kwa mapigano. Mwanadamu alinyang'anywa ufalme kwa kunyang'anya wazo la Mungu kwenye ufahamu wake. Elewa hilo. Siku ambayo nyoka Ibilisi alipomfuata Hawa kwa kutumia mfumo wa nyoka, alilipeleka wazo tofauti na wazo ambalo Mungu alikuwa amempa mwanadamu. Na siku hiyo mwanadamu alipolipokea wazo tofauti, aliingiza ufalme tofauti ndani yake. Na kuanzia wakati huo ule ufalme aliopokea ambao ulikuwa na wazo tofauti na Mungu ndio uliomiliki na kumtawala. Kwa Ibilisi hapambani na wewe kwa nguvu. Atakuruhusu uje ibadani, atakuruhusu uimbe, atakuruhusu uhubiri, atakuruhusu ushuhudie, lakini hatakuruhusu ushike wazo la Mungu. Kwa sababu Yesu ameweka wazi kwamba akieleza habari ya mpanzi, na akaeleza kwamba kila unapopokea ni mbegu inayopandwa, na ile mbegu inawindwa ichukuliwe ili isiweze kuota mizizi ndani yako. Ndio maana nilikuwa nikiwauliza wangapi mmeenda kusanyiko, nikawauliza ni kitu gani, mbegu gani uliobeba kule ambayo unailea ilete matunda. Wengi hapo mshapoteza. Yule jamaa ashakuja, ashaanza kuleta habari za kuuza samaki, habari za kwenda kwa fundi, habari za kwenda kwenye mdundiko, kitchen party. Story nyingi ishaingia kwenye kichwa. Na Ibilisi kwa kasi kubwa anajua kwamba siku utakayoelewa ndio siku yako ya taabu yako kuisha. Anaelewa hilo. Kwa hiyo atajaribu kwa muda mrefu kukusababisha kuelewa kwamba kuwa na mtazamo tu kwamba kuwa na magari aina fulani ni kwa ajili ya watu wa aina fulani. Mimi nilikuwa naendesha gari ya kawaida tu. Nikajiuliza kwa nini watu waendeshe magari ya kifahari? Kwa nina maana kwamba wao Mungu wao ni bora kuliko Mungu wangu? Nikamwambia mke wangu kwamba mimi kuanzia sasa hivi gari zangu nazotumia ni Range Rovers na gari ambazo zinaeleweka. Na nikafanya maamuzi. Haikupita miezi kadhaa nikawa nimenunua Range Rover ya kwanza. Na baadaye hapo nikaleta nyingine na nyingine zinakuja.
Amina.
Lakini hayo ya kutokana tu na kwamba nilikuwa najitahidi nikusanye hela nifanye, hapana. Nilielewa kwamba ni nafasi gani ya kufanya hiki na hiki. Ninaweza kushuhudia mambo mengi sana ambayo niliyaamua baada ya kumuelewa Mungu. Mengi naweza mpaka asubuhi nikakueleza ambayo yametendeka kwenye maisha yangu mimi nikiwa nashuhudia baada ya kuelewa, baada ya kukataa wazo la Ibilisi. Na kuna wakati niliamua kuwa na maombi ili karibia mwezi mzima, nikiwa ninatulia na Bwana kumwambia nataka lile wazo lake nilielewe. Na siku Bwana aliponipa neema ya kulielewa wazo lake linavyofanya kazi, kipindi hicho Mungu alifungua milango ya ajabu ambayo sikuwahi kuiwaza wala kuifikiri. Sikutumia nguvu, sikutumia ujanja wa aina yote, lakini siku ile nilipojua Mungu anavyofanya kazi na nikajua Ibilisi anavyofanya kazi, nikajua anavyowachosha wanadamu kwa vitu vingi, kwa maneno mengi, kwa manunguniko mengi. Nilipoelewa hilo, ndipo maisha yangu yalibadilika kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio maana Bwana amenipa neema kuja hapa Mtwara kuandaa, kwa sababu ninaona makuu mengi sana yakianza kufanyika, mengi sana.
Na wewe utashuhudia wema wa Bwana utakapoonekana, kama utalisikia ninachokuambia. Sasa Biblia inaendelea kusema, anasema kwenye hichi kitabu cha Daudi tu, tuendelee kujifunza kwa Daudi. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Daudi anasema, kama ayala yaoneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku. Ee Mungu, nafsi yangu inakuonea kiu, Mungu uliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele zako za Mungu? Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ndio thawabu yako. Mwambie jirani yako, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndio thawabu yako. Nilikuwa najiuliza historia ya mabadiliko ya huu ulimwengu, nini kilichokuwa chimbuko la mabadiliko ya mifumo mingi kwenye ulimwengu? Nikaenda nikiwa kwenye ile nchi ya Uholanzi, nikaelewa wale watu kulipokuwa na vuguvugu la mabadiliko ya Ukristo kule Ulaya. Nchi ya Uholanzi ni kati ya nchi ambazo zilichukua watu wengi wanamuelewa na Martin Luther, lakini kwa kuna mwingine alikuwa anaitwa Calvin, Calvinist. Calvin ndio aliyepeleka Baptist Marekani. Kwa ukiona makanisa ya Marekani kwa kiasi kubwa aliyopeleka ile falsafa ilikuwa ni Calvin, kwa sababu wakati ule walipokuwa wanapambana na zile itikadi za Katoliki, kulikuwa kuna Luther na wengine, mmoja wapo ni Calvin ambaye ndio alikuwa anaelezea kulibeba lile wazo la Mungu na kuwa kama Mungu anavyowaza ili kuweza kusababisha utendaji wake. Kwa hiyo alisababisha taifa kama Uholanzi lianze kubeba ile falsafa, likaenda mpaka taifa la Uswisi wakabeba hiyo falsafa. Na taifa la kwanza ulimwenguni lililoleta dhana inaitwa makampuni, kwa sababu unajua hata hii biashara leo tulipita hapo Mikindani, tukaweza kuona walichokifanya wa jamaa walioleta ile kampuni ya India, ile Dutch Indian Corporation. Neno corporation, yani kampuni, mara ya kwanza ilianzishwa na Wadachi. Kwa unaposikia unaenda kufanya kazi kwenye kampuni, elewa kwamba waliobuni hiyo falsafa ya kampuni ni Wadachi. Na walipoanza utafiti bahari za mbali, walikuwa narudi na mali nyingi. Na walipokuwa narudi sasa, wale wenzao, kwa sababu wafalme ndio walikuwa wanawatuma, kwa waliokuwa narudi sasa na Wadachi wenzao wakasema, na sisi tuwe wamoja washiriki wa hichi ambacho mnafanya, na sisi tuwe na faida. Kwa sasa wakawa wanachanga fedha ili kuwatuma wenzao waende sasa kutafuta hizo mali, ndio wakajenga hiyo Dutch Indian Corporation. Na hapo mataifa mengine yakaanza kuiga, Uingereza, Ujerumani, Portugal na wengine wote walianza kuiga ule mfumo. Ukianza kuangalia mabadiliko ya Japan, ambapo watu wengi waweza kusema mbona Japan ni taifa ambalo halionekani sana ni la kiungu. Lakini nilikuwa nawafundisha leo wakati tumeenda kutembelea kituo fulani, nikaeleza kwamba kuna tofauti ya kueneza ufalme wa Mungu kwa mtu na kwa taifa. Mfumo ni tofauti, kwa sababu kuna mataifa ambayo yanafuata mifumo ya kiungu, lakini watu wao wanalazimishwa kufuata hii mifumo, lakini bila kujua. Kwa mfano taifa kama Japan, mapokeo ambayo wanayo yaliyoweza kuboresha aina nzima ya utendaji na utendaji wote wa serikali, kwanza wanasimamia haki, na Biblia imeweka wazi maana ya neno haki na Mungu anavyoingilia kwenye mifumo ya haki. Kwa hiyo mifumo ya haki imesimama hivi. Nilipofika nchi ya Japani, nilikuwa Nilivyoona miji ilivyokuwa imeboreshwa, nikawa namuuliza Bwana, hivi kuna nini ambacho kilitokea kwenye huu mji? Sasa wakati narudi, niko kwenye ndege, nilikuwa na mtu mmoja ambaye ndio alikuwa ni kutoka kule, alikuwa ni tajiri mkubwa sana kule Japan. Akaniambia kuna miaka ilitokea wakapitisha mafundisho fulani ya kubadilisha ufahamu wa watu kwenye taifa zima. Na mifumo iliyokuwa inabadilisha ni mambo haya ambayo ukiyasoma kwenye kitabu cha Mithali yanaelezwa. Kuna nchi ambazo zinaongozwa na mifumo ya kibibilia pasipo kujua. Kwa sababu hata hizi amri tunazosema amri 10, aliyekuwa wa kwanza kuleta amri ni Mungu mwenyewe. Kwa mataifa yote yanayoongozwa na kutengeneza sheria na mifumo yote ilianzia na mifumo ya Mungu. Lakini kuna mataifa yanachukua sheria kama fashion, lakini haisimamii hizo sheria. Yaani kuna ujanja ujanja mwingi. Kwa yale mataifa ambayo yamechukua sheria kama fashion, wanapindisha sheria. Na Biblia inaweka ugumu sana kwenye mtu yote anayepindisha sheria, kwamba sheria imenyooka hivi, wewe unasema hivi. Mimi nakumbuka siku ya kwanza ninaalikwa Japan, nilitakiwa niwe na barua inayotoka original inayotoka Japan, yaani ile imesainiwa kutoka kwenye ile nchi. Sasa mimi nikafikiri ni utani kwamba naweza nikatoa tu photocopy nikawapelekea. Kwa hiyo nikatoa photocopy nikawapelekea. Sema bana, yani inabidi usubirie upate wakutumie barua original ndio uende. Huwezi kwenda pasipo barua original. Sasa nikajaribu kuandikia wale wanitumie kwa fax. Wakaituma kwa fax. Nikapeleka fax, wakasema hapana, sisi hatupokei fax. Tunataka barua original toka Japan na huwezi kuenda pasipo hiyo. Sasa mimi hapo nishalipia tiketi, nishalipia hoteli, kila kitu. Siku zilizokuwa zimebaki karibia ni 3 hapo. Barua kuja kule original isafiri na hiyo inaweza kuchukua hata siku 5 mpaka nipate barua. Kwa hiyo kitu ambacho nilichoamua kukifanya, nilitumia mamlaka ya kiroho. Sikutumia tena mamlaka ya sheria za wanadamu, kwa sababu nilijua kwamba nikienda kwa sheria yao siwezi kuwashinda. Kwa hiyo nilirudi nikaingia kwenye maombi, nikamwambia Bwana, mimi nilijiuliza maswali. Je, nataka niende kwenye nchi? Akasema ndio, kwa sababu tayari ninatakiwa na kila kitu chafanya maandalizi. Sema akasema ninatakiwa niende kwenye ile nchi. Lakini swali la pili la kujiuliza, inawezekanaje? Kwa sababu walishakataa na utaratibu wao. Kwa nilichokiamua, nikamwambia Bwana, wewe ndio unayemiliki mbingu na nchi, na mtumishi wako ana nafasi kubwa kuliko hawa wanaopangisha ambao ni wenye nchi. Nikamwambia Bwana, sasa hii naamuru mifumo iweze kuruhusu safari. Kwa wakati namaliza maombi, ndio Roho akanielekeza kupiga simu Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje. Nikapiga simu nikamwambia ninahitaji kwenda kwenye hiyo nchi lakini nimekwama. Nikiwa wizarani wakanipigia wizarani wakaniambia niende pale. Nilipokuwa pale wizarani ndio wakawapigia pale ubalozi wa Japan. Nikamwambia bwana, kuna mtu wetu wenu yuko hapa na nini, nataka kwenda kuleta barua, amegomea nini. Kwa sababu wizara ilipiga na uzito wa wizara ilipiga, ndipo sasa balozi mwenyewe akaniita niende kesho asubuhi, kesho yake asubuhi. Na kesho yake asubuhi mimi ndege inaondoka mchana kwenye saa 7 saa 8. Yeye kaniita niende asubuhi ubalozi, ni ubalozi wa Japan. Kwa nilipofika pale, mimi nilikuwa najua mimi nishafanya maombi yangu na nimeshaamurisha, kwa sababu hapo nilikuwa siendi tena kwa ulimwenguni, nilikuwa naenda kwa mamlaka ya kiroho. Kwa nilipofika pale, yule balozi akaniambia, yani kwa sheria zetu ni vigumu wewe kusafiri leo. Yani kwa sheria zetu. Na akaniambia kwa utaratibu wanatakiwa wanifanyie interview leo ili kesho ndio nisafiri. Yaani hawawezi kunifanyia interview leo alafu kesho nisafiri. Kwa kulikuwa kuna makosa mawili. Kosa la kwamba huna barua original, alafu kosa la pili huwezi kusafiri leo kwa sababu sheria hairuhusu hivyo. Lakini kwa sababu ya mamlaka, mwambie jirani yako mamlaka tulionayo ni kubwa. Kwa nikaitiisha ile amri yao, ile sheria yao ikabadilika.
Kwa nikaweza, wakaniambia, kwa sababu hawabadilishi sheria, wakaniambia unaenda, lakini ukifika kule ile barua original uje nayo tuletee ubalozi. Kwa nikaenda kule wakanipa barua original, nikaileta kwao nikawakabidhi. Kwa hakuna mahali waliamua kupindisha kwenye swala la barua, lakini hizo nyingine tulitumia mamlaka ya kiroho ambayo ya duniani